Mwaka huu hatukufanya shindano, tumewaambia sisi kufanya shindano ni ngumu, tukaelezea sababu zetu, wakasema tunaweza kumpiki mtu yoyote yule ambao miongoni mwa washiriki, wakasema mnaweza. Kwa hiyo tumemchagua na sifa zake zipo na tumepeleka BASATA, BASATA akakubalia. Kwa hiyo huyu mshiriki anashiriki kama Miss Tanzania mwaka 17, 2017, na anapokwenda kule kwa mashindano ya dunia, Julita atajulikana kama Miss Tanzania. Jina Julita tunalijua sisi. Kwa hiyo ni kiongozi kabisa wa warembo wote Tanzania mwaka huu. Anawakilisha nchi, lakini vile vile anabeba bendera ya taifa, lakini vile vile ni Miss Tanzania 2017 kwa wale wa Miss World. Na kule atajulikana kama Miss Tanzania. Sema kwamba tumempanga, no. Ni kwamba matarajio yetu sisi ni kwamba angeshinda, lakini bahati mbaya majaji wameona vinginevyo. Na uamuzi wa majaji ni wa mwisho, si uamuzi wetu sisi, ama sivyo tungempiki sisi wenyewe. Kwa hiyo baada ya kushindwa kule, karudi akaenda Miss Africa, karudi hapo, anasoma South Africa sasa hivi, ni msomi, anasoma South Africa kwenye chuo kimoja kule, na tumemchagua ili atuwakilishe nchi kwa sifa za nidhamu na upeo mzuri wa kuelewa mambo kimataifa na kitaifa. Anajua vizuri nchi yake. Kwa hiyo Julita ni mwakilishi wetu kwenye mashindano ya dunia.
Nashukuru waandaaji na pia nashukuru Julita kwa kuwa tayari kutoka masomoni huko, akasema bwana, mimi niko tayari kuwakilisha, na pamoja na kuwa hayakufanyika mashindano ni mtu aliyoteuliwa, lakini zipo sababu na mmesikia. Kwa hiyo hakuna wasiwasi wote kwamba hapana shaka yote kwamba asije tena yakaja maneno maneno sijui na nini. Nafikiri hali mmeisikia, mikwamo, matatizo, na wao nafikiri Lino wako sahihi kwa sababu wameshafanya zile taratibu zote zilizokuwa zinatakiwa, si kwamba wamejiamulia tu wao wenyewe, wameshafanya wakaulizia kule, jamani, inawezekana kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo imekubalika. Kwa hiyo tumpe kila dua huyu mwakilishi wetu aweze kutuwakilisha kule vizuri na aweze kutuletea sifa nchi yetu ya Tanzania.
Bendera ambayo nitakwenda kuipeperusha katika mashindano ya urembo ya Miss Dunia 2017. Nilianzia Miss Dar City Center, Miss Ilala na hatimaye fainali za Miss Tanzania 2016. Nimeweza kujifunza mambo mengi sana katika tasnia hii ya urembo. Sikuishia hapo tu, vile vile nilipata bahati ya kuwakilisha nchi yangu Tanzania katika mashindano ya urembo ya Afrika yaliyofanyika Nigeria nchini mwaka 2016. Mashindano yote hayo yamenipa uzoefu ya kutosha na kujifunza mambo mengi, nikiwa na imani kwamba yale yote niliyojifunza huko nyuma yatakwenda kunisaidia huko mbele katika mashindano ya urembo ya dunia 2017. Nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya Miss Tanzania kwa uteuzi wenu, na naomba niahidi hapa mbele ya umma kwamba sitowaangusha, ikiwa ni pamoja na wewe mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba pia niwashukuru wazazi wangu kwa msaada wao wa hali na mali katika kunifanikisha ndoto yangu inayotimia. Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru vyombo vya habari tangu jina langu lilipotolewa kwamba nimeteuliwa kuwakilisha Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia. Nimepata sapoti ya kutosha kutoka kwa vyombo vya habari, asanteni sana. Mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na Watanzania wote, nawaomba dua zenu ili niweze kuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya urembo ya dunia.